Ni wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi sana za magoli. Wao hawapo. Yanga ndio timu ambayo imeongoza kupiga mashuti mengi golini kwa mpinzani. Ina maana Yanga ikiamua jambo lao la kuua linaua kweli. Sasa all in all tu, cha msingi ni kumwomba Mungu siku ya Jumamosi ifike salama, then tuweze kuona namna ambavyo Mamelodi na Yanga nani ambaye atakuwa ni bora zaidi, kwa sababu wewe una takwimu, wewe una majina. Of course majina yanatisha kwa viwango vyake, lakini sisi Yanga tushaondoka huko, tushacheza na timu kubwa zenye majina mengi na tukafanya vizuri. Kwa hiyo majina yako wewe yawezi sasa hivi ukamwambia Tiki bwana unaenda kucheza na Simo Mokoena, sio unaenda kucheza na nani, William akamuogopa. Kwa sababu mpaka anafika fainali ya hatua shirikisho kakutana na majina mengi makubwa, timu tofauti tofauti. Kwa hiyo kinachohitajika ni namna ambavyo mwalimu kwa kuelekeza unaendaje kutoa jasho lako katika kiwanja, unaendaje kuwabeba mashabiki takriban 60,000 ambao wako pale Benjamin William Mkapa wakiimba jina lako kwamba Dar es Salaam Young Africans ni timu bora. Kwa hiyo kwangu mimi naamini mechi itakuwa yenye radha, lakini kwetu sisi kwamba tunaogopa majina, tushaondoka huko ndugu yangu.
Na Movich TZ, tumekuwa tukitembea kwenye hamasa nyingi sana za Yanga.
Yes.
Pengine hamasa hii Yanga dhidi ya Mamelodi, na afisa Beka tanabaisha kabisa kwamba ni hamasa ambayo ndio pesa kubwa sana umepokea kutoka kwa mzami ambaye ni CRDB Bank.
Yes.
Unafikiri hii itakuwa na upekee kwa namna gani, wewe ukiwa kama mwanachama na shabiki wa Yanga Africans?
Moja ni kwamba unajua mechi ni kubwa kwa sababu unapowazungumzia Mamelodi uwekezaji wao kwenye ligi ya kimataifa ni mkubwa. Ni timu ambayo inakuwa ina consistency ya kufanya vizuri sana. Wamejitafuta ndani ya miaka 10 wamejipata. Ukiangalia Yanga namna ambavyo uwekezaji wao wameufanya kwa miaka hii miwili mitatu, nao wamejitafuta wamejipata. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni kubwa. Lakini Yanga robo finali hajacheza kwa muda mrefu, hususan katika hatua hii ya kombe la kimataifa ukiacha ile la shirikisho. Kwa hiyo wadhamini wanaiona hii ni nafasi adhimu sana kwa wana Yanga. Kwanza si tu kucheza robo finali, ila anacheza na nani? Unaweza kucheza finali, robo finali ukacheza na Manchester United. Sidhani kama kuna mtu anaweza akakuwekea hela nyingi sana. Lakini unacheza na South Africa ambao rais wao yuko katika ni rais wa CAF, ndio ambaye anawalea Mamelodi Sundowns. Ina maana kwa maana hiyo watu wengi wataifuatilia kwamba jamani, tuwaangalie hawa ambao wanalelewa au wanamilikiwa na rais wa CAF wanaenda kucheza na Yanga, kuna nini kinatokea? Kwa hiyo CRDB wataenda kujiuza kwa mapana zaidi katika in terms of biashara, watakuwa wako mbali, wako mbali mno, kwa sababu ni mechi kubwa, ni mechi ambayo imebeba viwango vikubwa, ni mechi ambayo imebeba nchi mbili kubwa, ni mechi ambayo kila mmoja ukimwangalia kwa wakati wake wanaongozwa na marais wa mpira. Kwa hiyo huyu huku ni rais na mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika, huyu huku ni rais wa CAF. Kwa hiyo ukija kuchanganya wewe kama mwekezaji ukaweka hela, lazima utatoa hela nyingi, kwa sababu ni mechi kubwa ya kukupeleka wewe mbali.
Bwana Movich, tunafahamu hii ni kama vita ya marais kwa sababu rais wa vilabu vyote Afrika, lakini pia rais wa CAF pia yupo hapo.
Yes. Yeah. Yeah.
Na ukija kwenye mbinu unaambiwa kwamba Yanga, watu wengi wanaamini kwamba Yanga mna nafasi ndogo sana ya kufuzu mbele ya Mamelodi Sundowns. Kwa upande wako kauli kama hizi unazichukuaje?
Hayo ni maneno, kwa sababu kabla hajamfunga Belouizdad walisema Yanga tutoboi kwa Waarabu wawili na tumetoboa. Kwa hiyo sisi maneno tushazoea tangia mwaka jana, yametupa ujasiri na tunatamani kuendelea, kwa sababu kila unapofanya hatua kuna watu wanakubali, ila hawawezi kusema kwamba tumekubali ulichokifanya. Mwisho wa siku wanaandaa ajenda ambazo hazina kichwa, hazina miguu. Hii Yanga ni ya moto ndugu yangu. Yanga ni ya moto kweli kweli. Wachezaji waliokuwepo leo hii sisi tunacheza na Mamelodi, timu kubwa, lakini hatuogopi kwa sababu ya uwekezaji tuliokuwepo nao. Tunaye Pacome ambaye anaweza akachukua mpira na kwenda kufanya lolote wakati wowote saa yoyote na akapata goli. Tunaye Stephane Aziz Ki, tunaye Max. Kwa hiyo kwa ukijumlisha vyote hivi unakuja kuona kwamba tumewazidi mbali ndugu zetu. Sisi quality ya kina Pacome kwa mara ya kwanza tumefika tu robo finali. Je, tungekuwa nayo kwa miaka 6, pengine mafanikio ya wenzetu walioyapata sisi tungekuwa mara mbili zaidi ya pale. Kwa hiyo watu wengi ukiangalia online wameipa Mamelodi nafasi kubwa sana. Tena hapa hapa kwa Mkapa, jambo ambalo hata sisi wenyewe tumeshtuka. Ila ukifuatilia South Africa wanaamini Yanga atafanya vizuri. Ukimfuatilia kocha wao anakuambia kwa takwimu, Gamondi ameanza kufundisha Mamelodi, mimi niko under 17 nafundisha. Ni kocha ambaye ni mkubwa, anajua afanye nini kwa wakati gani. Yeye mwenyewe ana hofu. Ndio maana umeona kuna baadhi ya wachezaji wake hakutaka kuwapeleka katika timu ya taifa.
Kocha timu ya taifa akampigia simu akamwambia, bwana, sihitaji unavyozungumza hivyo, wachezaji majeruhi kwenye vyombo vya habari, sisi tuna daktari na wewe una daktari, kwa nini? Kwa hiyo Mamelodi angeichukulia hii mechi ya kawaida, asingeweza kuficha silaha zake, asingeweza kuzungumza.
Kwamba anaficha sasa, wanajivunja
Yes, kwa sababu kama hutaki wachezaji wako waende timu ya taifa, ina maana una mechi kubwa ambayo inakuja, na mechi kubwa ni dhidi ya Yanga. Kwa hiyo wao wanaielewa kwa ukubwa gani Dar es Salaam Young Africans tunao. Kwa sisi tunachukulia na poa, kwa sababu sisi tuko Jangwani. Ukitaka kumuona rais unakuja Jangwani unamuona, Yanga unaiona, ndio maana tunachukulia na poa. Lakini kama alivyozungumza Ally Kamwe, Yanga ingekuwepo iko nje ya Tanzania, waandishi wa habari wa leo ambao wanaizungumzia Yanga vibaya au wanaipa asilimia ndogo, wangeizungumzia kwa makubwa, kwa sababu sisi wenye urafiki tuna watu wa South Africa wanakwambia, Wasauzi wengi washaanza kuingia na uoga kwamba kwanza Yanga ndio timu ya kwanza kumsajili South Africa Skudu, lakini Yanga wameshakuja kucheza na Marumo, wamewafunga goli mbili hapa hapa na mpira mwingi, sio tu goli mbili. Kuna beki alikimbizwa mpaka akaomba sabu yeye mwenyewe kwamba hii timu ni hatari, leo hii inakuja kucheza na Mamelodi itakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo Wasauzi wenyewe, mashabiki wenyewe wa Masandawana wanaiogopa, tunaenda lakini kwa tahadhari. Lakini sisi tunachukulia na poa, ila Jumamosi huu kuchukulia na poa kutaisha. Tutakapomfunga yule Mamelodi ndo watu akili zitakaa sawa, watasema bwana, kumbe bwana Yanga imo.
Sawa, pamoja na hivyo kuna taarifa za Aucho 80% za kucheza, lakini Yao ni 50% za kucheza mchezo husika.
Yes.
Tunasubiri taarifa rasmi, lakini kwa upande wako unadhani hii itakuwa ni pengo kiasi gani kwenye mchezo huu?
Pengo litakuwepo kwa sababu ni wachezaji ambao tumewasajili kwa ajili ya kutuvusha, si kwenye ligi, kwenye mechi kama hizi. Kwa hiyo kama hata kuwepo ina maana tumefeli. Lakini hatukufeli kwa moja kwa moja, lakini kuna kiwango fulani ile ladha ya kimataifa tutakuwa kama tumeikosa, kwa sababu tumemsajili Yao atuvushe katika group stages, si katika ligi. Lakini naamini kama hata kuwepo mwalimu atakuja na mfumo mbadala, labda Jobu sogea namba 2, lakini Mwamnyeto sogea katikati ili tuweze kubalance. Japo Jobu ni mzuri kwenye ukabaji na kupasia, si mzuri kwenye ushambuliaji na kupiga cross, itatukosti kwa namna hiyo. Lakini naamini mpaka kufika Jumamosi Yao Kouassi Atulo tuna imani naye na mwenyewe anajua kwa nini amekuja Yanga katika mechi kama hizi za kuonyesha ukubwa, lakini naye ana ndoto za kwenda kucheza Ulaya, ana ndoto za kwenda kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, na huwezi kwenda kwa sababu watu wasipokuona katika ligi hizi hawawezi kukuona tena, kwa sababu ndio ligi ambazo watu wengi wanazitazama. Kuna viligi vya Ubelgiji vinatazama, Cyprus huko vinatazama kwamba Mamelodi na Yanga, ngoja tuangalie tunaweza tukavuna mchezaji wetu. Kwa hiyo utakapo perform hapo ni tofauti na perform kwenye Dodoma Jiji. Sisi ndo tunakuona labda na marafiki zetu wa Afrika Mashariki na Kati, lakini wengine hawezi kuona. Lakini kwenye ligi hii watu wengi wanafuatilia, wengi hata watu wa UEFA huko wanaiangalia, mashabiki duniani tofauti wanaangalia radha kama hii.
Sawa, Movich, tumalizie na hii. Mudathiri Day wanasema simu ziite. Imepita Aziz Ki Day, Baka Day, lakini pia Pacome Day. Mpaka leo naona bado bleach ipo.
Yes.
Sasa kwa upande wako unadhani hii utakuwa na utofauti gani kulinganisha na siku zingine?
Utofauti ni juhudi. Yes, Mudathir Yahya ni kiungo ambaye amekuwa kwa umri wake na vitu ambavyo vifanya tofauti. Yaani ukimwangalia Mudathir Yahya unaweza ukasema kama mtoto wa miaka 20, mtoto wa miaka 21, lakini ni mtu ambaye ana 30 plus. Ana juhudi. Namba anayocheza na magoli anayoyafunga, unaona kabisa ni mchezaji ambaye anakimbia kilomita nyingi uwanjani. Na tunatamani kuona siku hiyo wachezaji wengi wa Yanga wakimbie kama vile ambavyo mchezaji wao alivyokuwa anacheza. Pacome umeona, Pacome kwa kiwango kikubwa amewafanya mpaka wachezaji wengine wavuke katika kile kiwango chao na kwenda katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo hata hii siku ya Mudathir Yahya kwa kiwango atakachokionyesha atasababisha na wachezaji wengine wote waende katika kile kiwango.
Shukrani sana Movich.
Asante sana.